Kuja katika hadithi, inna Allaha idha ahabba ahada au kama qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mtu, nada fi sama, hunadi katika mbingu, inni uhibbu fulanan fa ahibbu, mimi nampenda fulani na nyinyi mpendeni. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala hunadi, kisha na Jibril naye akanadi, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbu, Mwenyezi Mungu anampenda fulani na nyinyi mumpende. Ikaishia kwa kusema fayudau lahu alqabul fil ardh, kisha anaikiwa kabuli katika ardhi. Yani Mola akikupenda na viumbe vilioko mbinguni ambao kwamba ni malaika pia vitafanya nini? Vitakupenda, na viumbe vilioko ardhini bado pia vitakupenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anaitia mahaba katika yenyewe. Fayudau lahu alqabul. Na hichi ni kitu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wengine utatizika, mbona fulani? Yule mmoja alikuwa akisema why always me? Mbona fulani, mbona fulani? Mbona fulani? Ikhtiyari ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kabuli Mwenyezi Mungu amemwekea katika huu ulimwengu, na ikiwa wewe unaiona hiyo ulimwengu hujui pengine juu Mola Subhanahu wa Ta'ala na amemwekea kabuli kiasi gani. Kwa hivyo yoyote yule ambaye kwamba atakuwa katika manhaji yenye kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala atapendwa na Mola, atapendwa na waumini, atapendwa vile vile na malaika.